Ian dokta, nakohoa sana hii wiki ya pili natumia dawa siponi.
Unakohoa sana, unauza ugolo au unashinda kwenye vumbi? Mbona wajenzi hawaumwagi? Kwa nini wewe ukohoe wiki nzima? Au unanusa mambo ya watu mpaka nakupalia?
Hapana dokta, sio hivyo. Kilinianza tu ghafla, yani ghafla tu kilinianza kama mchezo tu.
Kwa hiyo unaumwa mchezo?
Hapana dokta, sio hivyo. Yani nakohoa sana mpaka naumia kifua.
Na kwa nini umie? Unatumia hasira kwenye kukohoa? Kwa nini utumie nguvu wakati unakohoa mpaka unaumia kifua? Alafu tunazunguluka tu wakati mambo ni madogo. Hebu niambie, upo kwenye mahusiano?
Sasa mahusiano na ukohoa vinaingilianaje?
Ushakuwa dokta sasa.
Basi sawa, nina mpenzi ndio, na tunapanga kufunga ndoa mwakani.
Unaona sasa? Kumbe tatizo mnalijua kabisa. Hicho kikohozi ni sugu kwa sababu ya mipango yenu ya ndoa. Kila siku mnawekana roho juu tu kufumaniana, utaacha kupaliwa. Kila muda unawaza ndoa tu. Binti mdogo, magonjwa ajabu ajabu. Eti nakohoa sipumziki, wataka upumzike ili uwaze kipi cha maana? Kama ndoa ni mwakani. Kukohoa sio ndo kumeanza wiki hii. Mpaka mwakani ndo kitapona baada ya ndoa.
Kwani we dokta kweli unaigiza?
Na wewe ni mwanamke au fundi Juma mpaka rangi? Au fundi Jacobo mtengeza jibu sam? Unakohoa masaa 24 kama unalala kwenye simenti. Tena tafadhali kawaambie wagonjwa wenzako huko unakoenda. Hii sio hospitali ya magonjwa ya kujitakia. Mtakuwa mkija kama wewe ngedere mwitu, kinyonga kahaba kabisa. Msubiria ndoa ya mwakani. Ningekuchoma sindano ya ganzi, nikakutoa hilo kolomeo lako hilo koni kalitoa, nikakaa nalo humo hospitali, utalijia ukiolewa.
Yaani we ni muuaji kabisa.
Ndio unajua leo nakupa dakika 2, ukiendelea kukaa hapo nitakunyofoa kizazi nikiweke kwenye friji. Nitaenda kuzia wagumba ambao hawazai, mshenzi wewe.
Mimi namtaka dokta mwenyewe ndo niongee naye kwa sababu nina kazi kubwa na ya muhimu.
Sawa, ngoja niyakuitie. Dokta, unahitajika huku, kuna mtu anahitaji kukuona wewe, anataka kuongea na wewe na sio wafanyakazi.
Nakuja. Haya, na wewe unakohoa bila mfululizo, dawa ni moja tu. Chukua sumu ya panya, chemsha kama chai, kunywa mara moja tu kwenye kikombe cha chai. Utosikia tena unakohoa tena, maana utakuwa ushakufa. Naenda kuongea na mteja, nikirudi humu ndani sikukuta. Habari yako?
Salama dokta. Mimi kwa majina naitwa David, nina shida na wewe.
Najua una shida na mimi, ndio maana nimekuja. Au mbele yako umeona hapa kasimama mamba?
Sawa. Sasa ila mbona kama una majibu makali sana kwa watu?
Kama nina majibu makali, chukua mawili ndanayo kwako, katumie kama kisu kukatia vitunguu na nyanya. Unaweza sema shida yako au utaendelea kunibwatukia utopolo wako usio na kichwa la miguu.
Sawa. Sasa tumeambiwa hapa kuna daktari bingwa wa mifupa. Kwa hiyo tunataka twende, kuna mgonjwa upo sehemu yatakiwa kamtibu, hatakiwi kutoka kule. Tunataka kujua gharama zako.
Ana shida gani?
Kavunjika miguu, mkono mmoja na taya.
Vyote hivyo kavunjika, alikuwa anafanya nini? Ni mwizi au kapata ajali, amekanyagwa na pantoni? Hilo taya limevunjikaje? Alikuwa atafuna chuma.
Sasa hiyo sio kazi yako. Kazi yako wewe ni kwenda kumtibu tu, mengine utajua huko huko.
Na nyie kwa nini msimlete hospitali? Kwa hiyo hili jumba lote ni la kuchezea mpira wa miguu ndani. Nina kazi ya hospitali. Tungekuwa tunafuata kila mgonjwa hospitali wapi majumbani kwao huko, usingenikuta hapa mshenzi wewe. Siendi kokote we paka mjane. Kama umeshindwa kutoa sababu kwa nini hamwezi kumleta hapa hospitalini, atatibiwa na ibilisi.
Sawa, wataka kujua sababu? Basi sawa, acha nikwambie tu. Yule ni mhalifu. Tumemtesa mpaka anashindwa kusema. Kwa hiyo tunataka ukamtibu taya na mikono ili tuendelee kumhoji. Yupo kambini. Kwa hiyo ukimtibu taya, kama mkono bado ataweza kuongea. Ukishindwa kumtibu mdomo, akatibika mkono, ataandika.
Yaani hapo kwenye kambi ni kambi ya kijeshi au kambi ya kidini? Kambi ya waimba kwaya.
Sasa hiyo kambi ya kidini huko mhalifu afanya nini?
Kumbe yupo kambini. Sasa kwa hiyo nyinyi ni wanajeshi. Sasa hii hapa hospitali daktari bingwa ametoka. Hata sisi hapa wote ni wafanyakazi.
Usijali, twenda tu na wewe ukampe huduma ya kwanza.
Hapana, mimi siwezi kutoka, nipo kwa siku zangu.
Zitafunga huko huko.
Hey, jamani, mgonjwa aenda kumtibu mgonjwa na nimeshamuita mbwa. Nimelala yo bwana, niandalie makao naja.